Mwenye dharau duniani Mungu ni wa kwanza. Akikupuuza anakupuuza na anakufuta. Ukitaka kuheshimiwa na Mungu, sharti la kwanza lazima ujifunze kumheshimu Mungu. Sijui kama mtaitikia amina na haya. Wapendwa, hizi ndizo kanuni za Mungu kutuinua. Tunapofikiria maono makubwa, Mungu hatatuinua hivi kwepesi. Tukizungumza mengine tutadanganyana tu kwamba panga malengo utatoka. Nitakuwa nakudanganya sana. Lakini nataka nikufundishe kanuni vile Mungu anawachukua watu wake kuwainua kuwa watu wakubwa. Sema amina basi. Shetani hajawahi kuwa mwema asubuhi, hajawahi kuwa mwema mchana wala jioni. Na hiyo roho hata tungemwombea hata kuja kuwa mwema. Anaitwa ni adui, ni ibilisi, ni mbaya totally. Na ndio maana hata ukijifanya kuwa rafiki yake mwenyewe anashangaa, umekuwa rafiki yangu? Yaani mimi nikawa rafiki na wewe. Sio mbaya, okay, tuendelee. Tuendelee, pengine tunaweza tukawa marafiki. Siku atakapokujeruhi ndio unakuja kugundua, kumbe hajawahi kuwa rafiki wa mtu. Hawezi kuwa rafiki. Ni adui, jina lake anaitwa Ibilisi. Hakuleta kitu kizuri. Yaani shetani kabisa hakuleta kitu kizuri kwa mbele yako. Na wewe unasema, shetani leo amejaribu kuwa mwema. Hawezi kuwa mwema. Nataka kutazamisha hayo ili mwana Casfeta. Hata wakati ambapo unaona fursa nyepesi nyepesi, shetani anazifungua, akili yako ifunguke na kuona kwamba hii ni hila ya adui. Sema amina basi. Unanielewa nikizungumza? Yaani sema Bwana Yesu, hii dona ya mama ninaipenda na nitaikula hii kutunza utakatifu wangu kuliko kwenda kuchukua 20,000 kale kitimoto. Hivi ndio vipindi ambavyo Mungu anachukua kutupima. Kama tutaanza kupenda hela, tutapenda maisha ya kifahari na ya kujiinua na anasa mapema. Anafahamu huyu siwezi nikamwamini, nikimweka kuwa waziri atakuja kuniaibisha tu kule mbele za watu. Bwana asifiwe. Yesu anaelewa. Biblia inasema aliye mwaminifu katika aliyo madogo ni atakuwa mwaminifu katika aliyo nini? Mungu anajua. Akikuamini wewe, kama unaweza kushinda 10,000 leo, wewe unawaambia Wakristo kanisani, ukimwona leo ni mtu mtoaji wa mafungu ya 10 na hayampi shida, sadaka hazimpi shida, hakuanza kutoa laki, hakuanza kutoa milioni, kamuulize, atakwambia nilikuwa naweza kutoa fungu la 10 500 kwa uaminifu, 1,000 kwa uaminifu, na Mungu akaniinua akanipa 2,000 kwa uaminifu, 10,000 kwa baadaye, hata ikifika 50,000 haimsumbui kichwa, yaani sio kitu cha headache, anaitoa kwa uaminifu. Hata ikifika milioni anaitoa kwa uaminifu, kwa sababu uaminifu ni tabia inayojengwa, sio hela. Yaani ukiendelea kumwibia Mungu 500 utakuwa mwizi kweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kama hiki ni kipindi ambacho Mungu anakupima ili akuone kama unaweza ukatembea kwa imani. Kwamba kutoka kwenye kusingiziwa. Hivi unafahamu kesi ya kusingiziwa unataka kubaka mtu? Yaani mtu yote tu, yaani ulibaka mtu. Sio lazima awe mke wa kiongozi. Mnafahamu kwamba ni kesi watu wanafungwa miaka 30 ya kubaka. Mnaelewa hiyo? Sasa mtu mmoja alitaka kubaka, alibaka mke wa mkuu wa majeshi. Ndio maana hakumweka kwenye magereza kawaida, akasema dogo, naona unijui. Watu wengi wanafikiri alipelekwa kwenye magereza ya Ikulu, kwamba yale wafungwa wa kifalme, kwamba palikuwa ni mahali comfortable, yaani mahali pazuri, kwamba pana heshima ya kifalme. Mwanajeshi akikosea hafungwi kwenye magereza zetu. Wangapi wanajua hiyo? Yako magereza ya kijeshi. Yeye si ni nunda. Yes, mwanajeshi amekoma. Mateso yake ni ya kijeshi ili aingie. Ukimpa adhabu hizi ndogo sana kwake. Kwa hiyo dogo, ingia kule ukapate mateso yanayolingana na hadhi yako, ukanyoke vizuri.
Biblia inasema hata alipoingia kule, neno moja ambalo nimelisoma tena na tena, Bwana alikuwa pamoja naye.
Yes.
Amen.
Amen.
Nataka nikwambie, hata wakati ambapo tunapita kwenye nyakati ambazo hatuelewi, as long as tunatunza utakatifu na kumwamini Bwana na kuishi maisha matakatifu, Bwana